Naam, bila shaka popote pale ulipo, jambo mpenzi mtazamaji, ikiwa ni wakati mwingine tunapatana hewani na natumai ya kwamba buheri wa afya. Siku zote niite wako kaka Kelvin Nyakundi na nitaitikia chambilecho. Walisema siku njema huonekana asubuhi, basi hilo likiwa limeafikiwa leo, sina budi ila kukualika tuandamane asako kwa bako unapoenda kulikunjua jamvi letu la asubuhi ya leo. Je, nina nini la kukwambia leo? Mtu yote yule aliyefanikiwa kimaisha, mtu yote yule aliyepiga hatua kubwa kimaisha, ndugu yangu, kuna vitu alijinyima sana katika maisha yake. Mtu yote yule aliyepiga hatua, kuna sehemu ambazo alitakikana kwenda, lakini kwa sababu ya future yake, kwa sababu ya yale maono alionayo, kwa sababu ya ile achievement anayotaka kuachieve, hakuweza kwenda kwa nafasi kama hizo. Kuna nini ambacho nataka nikwambie? Nisikilize na usikilize vizuri sana, ndugu, dada, mama, baba. Kuna vitu ambavyo unalengea kuvifikia, lakini kwa sababu ya watu ambao unatembea nao hutavifikia. Kuna wakati ambao unafaa kuwa sehemu fulani, lakini unajinyima, unasema ya kwamba kwa sababu ama kwa niaba ya kile ambacho ninataka kukifanikisha sitaenda mahala hapa. Kuna nafasi kabisa ambazo unahisi ya kwamba ungeingia na marafiki zako na kujumuika pamoja nao na hata kusherehekea ama kula hapa pamoja nao, lakini unajinyima, unasema kwa sababu ya future wazazi wangu, kwa sababu ya future watoto wangu, kwa sababu ya future familia yangu, sitakaa na watu kama hawa. Sikiliza nikwambie, ukiishi kama wengine utakaa kama wengine. Actually, watu wengi waliopiga hatua kimaisha, kuna vitu ambavyo walifanya ambavyo watu wengine hawafanyi. Lazima kuwe na tofauti kati ya yule mtu ambaye amefanikiwa na mtu ambaye hajafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hawafanyi vitu ambavyo vinauiana ama vitu ambavyo vinaenda sawa pamoja. Wale watu ambao waliopiga hatua kubwa kimaisha, kuna vitu ambavyo walifanya ambavyo wewe hujafanya. Kuna wakati ambao waliamka ambao wewe huwezi amka. Kwa mfano, kuna mtu ambaye anaamka saa 10 na wewe huwezi amka saa 10. Alafu huwezi jilinganisha. You can't compare yourself with this kind of people because the progress these people are making, you can't compare it with the progress that you are making. Because these people, if you see any successful man, there's a sacrifice that he made in his life. You never know at what time he wakes up. If you see any successful person, there's an investment that he made somewhere for him to be in that position where he is. So kindly, what I will urge our young youth is that don't waste time. Remember, you have only today. The time is now. Keep on watch, struggle, run. You can't.